والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا وحبيبنا ومصطفانا رسول الله
صلى الله عليه وسلم
محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله
صلى الله عليه وسلم
وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين. أما بعد، أهل الطريقة الصوفية pia ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Dakika ni 7, yawezekana zikawa nyingi kwangu nikatumia 3. Ninachosema mimi, yale yote ambayo yameshafanyika na yanaendelea kufanyika na yatakayoendelea kufanyika, hii katika misingi ya kisheria inaitwa taghyiru mabani al-alfadhi wal af'ali, amma al-maqasid wal maani wahid. Yote haya ni mabadiliko tu ya namna ya utendaji au usemaji au ukaaji, lakini kinachokusudiwa na maana yake ni moja tu, ala wa hiya tariqu as-sufiyyati allati 'alayha nahjuna wa sayruna ila Allah azza wa jalla, ala wa hiya taqwa Allah. Vitendo vyote tunavyovifanya hapa na maneno yanayosemwa hapa, kasaidi mbalimbali, aina mbalimbali za dhikri, lengo na makusudio ndiyo njia zetu za kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo tendo la kufika kwa Allah ndio linaitwa uchamungu. Uchamungu amarana Allahu biha fi kitabihi al-aziz al-hakim wa ala lisani nabiyhi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haythu qala Allah: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Wa nini? Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unachokisema kikawa cha kweli kutokea moyoni mpaka mdomoni, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza atatengeneza maisha yenu hapa duniani. Ukimuona mwanatwarika mchafu, ukimuona mwanatwarika ana dhiki sana, ukimuona mwanatwarika yupo ovyo ovyo, ujue bado taqullaha wa qulu qawlan sadida li yuslih lakum a'malakum duniani. Amma akhira, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Masala ya kusameheana dhambi na malipo yake akhira. Kwa unatakiwa duniani uwe msafi, uwe supa, ili akhira pia uwe safi. Allah Subhanahu abadilishe yale maovu yako kuwa mema kwako.
Naam.
Sasa ili tufikie katika uchamungu, hao wenzetu waliotangulia mbele ya haki katika masala ya uchamungu ya kitasawufi ya kitwarika, mfano almarhumu Sheikh Hamdan, wao waliamua ili watu waweze kufika, wakakutengenezea misingi. Msingi wa kwanza utu. Msingi wa kwanza, ili utembee katika barabara hii ya watu wa tarika, katika watu wa makisufi, kwanza inatakiwa utu. Utu ni nini? Kausema Mtume Muhammad. Lakini kwa nini tukimbilie kule kwanza? Kawaida mfumo katika lugha ya Kiarabu ulete taarifi ya jambo alafu ulitengeneze dalili kwenye Qur'ani au kwenye hadithi. Hiyo dalili kwenye Qur'ani au kwenye hadithi ndio ije kumaliza ifasiri ili na nyie nikae chini.
Kweli.
Utu ni nini? Iktisafu nafsi bisifati linsaniyati allati faraka biha alhayawana albahima washaitana arrajima.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Salawatu alayhi.
Utu ni kuipinda nafsi pamoja na kiwiliwili chake kiwe katika sifa ya utu inayoonekana, sifa ambayo kama utamsimamisha mbuzi na binadamu pale zionekane vitu viwili tofauti, ndio utu. Lakini ukimsimamisha mwanadamu mwenye utu umweke na asiyekuwa na utu pale, iwe tofauti, ndio sheitani aliyelaaniwa na Allah. Sasa Mtume Muhammad
Allahu alaihi wasallam
atatuletea hoja ya kufasiri maana hii. Anasema man amala nnasa, yule ambaye ataishi na jamii, kwa sababu na yeye ni mwanajamii binadamu.
Naam.
Walam yadhlimuhum, haikutokea hata siku moja kudhulumu. Sisi hapa tuulizane, kuna mtu hajawahi kudhulumu hata siku moja hapa?
Wapo.
Kama hakuna, maana yake utu, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad. Lakini kama una kawaida ya kudhulumu, maana yake Mtume kakutoa, huna utu tena, na kama huna utu na twarika pia huna.
Wapo. Muhammad alaihi wasallam. Wapo wengi baba.
Wahaddathahum walam yakdhibuhum, kaishi na jamii ya watu wenzake maisha yake yote, hajawahi kumuongopea hata panya.
Kweli.
Kuchukua mtego ukaweka chambo ili anase, uongo. Huyu bwana hajawahi, haijawahi kutokea. Na zipo wakati maisha ya Mtume Muhammad yupo hai, hadithi ilikuwa inatiwa udhaifu kwa sababu ya kumwongopea hata mbuzi.
Alaihi wasallam. Kweli.
Kwa hiyo wahaddathahum walam yakdhibuhum, kazungumza na wenzake na jamii anayoishi naye, mpaka mtoto wake analilia pipi, pesa hana mfukoni, amwambii ngoja tutanunua au subiri, yeye akamdanganya kitu. La hasha, anamwogopa Allah kumwongopea.
Sana.
Bora aone ambebe, amtengeneze kwa taratibu zingine, ili mpango wa pipi usahaulike, kwa sababu hana pesa ya kununua pipi. Huo ndio utu.
Ah, sana.
Lakini wawadahum walam yukhlifuhum, akitoa ahadi avunji ile ahadi, lazima atekeleze. Huyu Mtume anasema fahuwa mu'minun wa kamulati muru'atuhu wa dhaharati adalatuhu wa wajabati ukhuwatuhu wa harumati ghibatuhu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على الحبيب سيد.